وقف ملك الروم
وقف ملك الروم
يسائل
يسائل
فلول جيشه،
فلول جيشه،
فقال لهم:
فقال لهم:
أخبروني
أخبروني
عن هؤلاء الذين يقاتلونكم،
عن هؤلاء الذين يقاتلونكم،
أهم أكثر منكم؟
أهم أكثر منكم؟
قالوا: لا أيها الملك.
قالوا: لا أيها الملك.
فقال: أخبروني،
فقال: أخبروني،
أليسوا بشرا مثلكم؟
أليسوا بشرا مثلكم؟
قالوا: بلى أيها الملك.
قالوا: بلى أيها الملك.
قال:
قال:
ألستم أفضل منهم عدة؟
ألستم أفضل منهم عدة؟
قالوا: بلى.
قالوا: بلى.
Allah subhanahu wa ta'ala asema fakhalafa min ba'dihim khalfun, na wakaja baada ya wale mabwana wabora, wale watu wema, wakaja baada yao viumbe wengine wabaya.
Allah subhanahu wa ta'ala asema: fakhalafa min ba'dihim khalfun, na wakaja baada ya wale mabwana bora, wale watu wema, wakaja baada yao viumbe wengine wabaya.
Adha'u salat, wameipoteza swala.
Adha'u salat, wameipoteza swala.
Wattaba'u shahawat, na wanafuata wakafuata matamanio.
Wattaba'u shahawat, na wanafuata wakafuata matamanio.
Fasawfa yalqauna ghayya, hivi punde watakuja kukutana na adhabu mbaya kabisa.
Fasawfa yalqauna ghayya, hivi punde watakuja kukutana na adhabu mbaya.
Allah subhanahu wa ta'ala anakuita wewe kwa siku mara tano katika swala za faradhi, hayya ala salah, hayya ala alfalah, alafu wewe wakengeuka. Hivi wewe utahesabika vipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Au hamsikii Allah subhanahu wa ta'ala akinadi, akiita waja wake kwa kuwaambia hayya ala salah, njooni katika swala, hayya ala alfalah, njooni katika ufaulu. Maneno haya hamyasikii au hamyajui maana yake?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، ذكر الإمام أبو الفداء ابن كثير رحمه الله تعالى في البداية والنهاية لما كان عقاب معركة اليرموك، وقف ملك الروم يسائل فلول جيشه، فقال لهم: أخبروني عن هؤلاء الذين يقاتلونكم، أهم أكثر منكم؟ قالوا: لا أيها الملك. فقال: أخبروني، أليسوا بشرا مثلكم؟ قالوا: بلى أيها الملك. قال: ألستم أفضل منهم عدة؟ قالوا: بلى، إلى آخر. فأجاب له شيخ من كبرائهم فقال: أيها الملك، إنهم ينهزموننا لأنهم يقومون الليل ويصومون النهار ويصدقون الحديث ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويتناصحون فيما بينهم ويتخلقون بالأخلاق الحسنة، إلى آخر ما قال. Ndugu zanguni katika iman, tuendelea kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Hutuba yetu ya leo insha Allah ni ile sehemu iliyobakia katika hutuba ya Aljumaa iliyotangulia. Mnayo kumbukumbu ninyi kuwa Ijumaa iliyotangulia tulizungumza hapa kuhusiana na jambo la swala na ile fadhila ya swala, lakini pia ile khasara ya mtu asiyeswali. Haya tuliyazungumza, hatuna haja ya kuyarudia, bali leo tuendeleza. Nimeyatanguliza maneno kwenu yaliyopokelewa na al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Bidaya wan-Nihaya, akitaja habari kuhusiana na vita vya Al-Yarmouk, vita ambavyo vilipiganwa na maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam katika zama za Abu Bakari Siddiq mwishoni. Kadhalika ikaendelea baada ya Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu kuwa mtawala wa dola ya Kiislamu, kwa sababu mwisho kabisa
Mwa uhai wa Abu Bakari Siddiq ndiyo vita hivi vilipiganwa mpaka Waislamu wanashinda. Khalid bin al-Walid radhiyallahu anhu anapokea barua kutoka kwa Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab akimwezua Khalid bin al-Walid, kwa sababu ilianza zama za Abu Bakari Siddiq na wakaomba msaada wa nguvu kwa Abu Bakari Siddiq, lakini wamepigana wameshinda, tayari Abu Bakari Siddiq anafariki na Umar ibn al-Khattab ndiyo mtawala. Anaandika barua kumwezua Khalid bin al-Walid ambaye ndio qaid, kiongozi wa vita hiyo. Sasa katika maneno yenye faida yaliyonukuliwa na al-Allama al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake cha tarikh, ni maneno haya niliyoyataja kwenu, maneno yenye faida sana. Anasimulia, anasema mwisho wa vita hii, vita vya Yarmouk, alisimama yule mfalme wa Roma, wa Rum, kwa sababu Waislamu waliwapiga wa Roma pamoja na maandalizi yao makubwa, pamoja na idadi yao ya uwingi wa wanajeshi, lakini Waislamu waliwapiga wa Roma. Sasa yule mfalme wa Roma baada ya kumalizika vita hii anawauliza watu wake wale katika jeshi lake wale waliobakia, inakuwaje? Hebu niambieni, niambieni inakuwaje? Kwani hawa ambao ninyi mwapigana nao wamekushindeni? Hivi hawa sio watu mfano wenu? Wakasema bala, ni watu mfano wetu. Akauliza swali jingine, hivyo ninyi hamkuwa wengi kuliko wao? Wakasema bala, sisi tuko wengi zaidi ya wao. Akauliza tena, hivyo ninyi hamkuwa wabora katika maandalizi ya mapambano katika mambo ya silaha kuliko wao? Wakasema bala. Bali aliwauliza maswali mengi, lakini kuna mmoja katika wao mtu mzima akasimama akamjibu mfalme huyu kwa maneno yafuatayo, na haya ndiyo mahala shahidi ninapokusudia. Alimwambia, ewe mfalme, hakika hawa mabwana wametushinda sisi. Innahum yaqumuna billayl, hakika hawa mabwana wanasimama kuswali usiku. Wayasumuna binnahar, kadhalika wanafunga nyakati za mchana hawa mabwana, yani masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalika akasema wayusaddiquna alhaditha, na ni wakweli wa mazungumzo hawa mabwana. Lakini yufuna bilahdi, hawa mabwana wanatekeleza ahadi. Kisha akasema mfano wa maneno yafuatayo, wayatanasahun fima bainahum, lakini mabwana hawa wananasihiana baina yao. Kadhalika jambo kubwa zaidi akawaambia, akamwambia, ukiachilia mbali suala la kunasihiana baina yao, mabwana hawa wayatakhallaquna biakhlaqi alhasana, hawa mabwana wanajipamba na tabia njema. Ashahid min hadha, ninapokusudia katika maneno yangu haya ni pale yule kafiri adui wa Uislamu aliposema innahum yaqumuna billayl, hakika mabwana hawa wametushinda, hawa wanasimama nyakati za usiku. Wayasumuna binnahar, kadhalika mabwana hawa wanafunga nyakati za mchana. Haya ni mambo mawili makubwa sana. Jambo la swala, mpaka kafiri huyu amediriki akajua sababu ya mabwana hawa kuungwa mkono na wakashinda ni suala la swala, kadhalika suala la wao kufunga nyakati za mchana.
Bali mambo haya mawili Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuambia wasta'inu bisabri wassalah, takeni msaada kwa kusubiri kupitia subira na kupitia swala. Na ndiyo maana mwezi wa Ramadhan unaitwa shahru sabr, mwezi wa subira, kwa sababu ya funga iliyoko ndani ya mwezi huo. Ndugu zanguni katika imani, laita sisi au laiti sisi tungelipoteza suala la kusimama swala za usiku na kufunga wakati wa mchana katika somo za sunna, laiti kama jambo lingeishiria hapo. Lakini al-amru a'zam min dhalik, lakini jambo ni kubwa zaidi kuliko hivyo. Yani laiti kama Waislamu wangeliishiria pale kuwa hawasimami swala za sunna za usiku, na laiti Waislamu wangeliishiria pale kuwa hawafungi somo za sunna katika nyakati za mchana, laiti kama jambo lingeishia hapo. Lakini jambo limeenda mbele zaidi. Kuna Waislamu hivi leo tuzungumza, imaduddin waruknu rakin, ani faridhat as-salah. Kuna baadhi ya Waislamu leo hivi tuzungumza maneno haya, ile nguzo kubwa ya dini, nguzo imara katika dini, nayo ni nguzo ya swala. Twazungumzia swala ya faradhi. Kuna baadhi ya Waislamu leo wamepoteza jambo hili. Hatuzungumzii zile swala za sunna, nalo ni jambo kubwa, lakini halilingani na ukubwa wa swala za faradhi. Kuna Waislamu hivi leo wamepoteza swala za faradhi, na wengine mko hapa. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Allah subhanahu wa ta'ala asema fakhalafa min ba'dihim khalfun, na wakaja baada ya wale mabwana wabora, wale watu wema, wakaja baada yao viumbe wengine wabaya. Adha'u salat, wameipoteza swala. Wattaba'u shahawat, na wanafuata wakafuata matamanio. Fasawfa yalqauna ghayya, hivi punde watakuja kukutana na adhabu mbaya kabisa kwa wao kupoteza swala. Allah subhanahu wa ta'ala akasema illa man taba wa amana wa amila salihan, isipokuwa wale wenye kutubia na wakaamini, wakatubia kutokana na jambo la kuacha swala, na wakaamini wakafanya amali njema, faulaika yadkhuluna aljanna, hao ndio wataingia peponi, wala yudhlamuna shay'a, wala hawatudhulumiwa chochote. Ndugu zanguni katika imani, jiulize, wewe ni katika wale wenye kuacha swala? Wewe ni katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwamba wakaja baada ya wale wabora wabora, wakaja watu wengine waovu ambao walipoteza swala. Wewe ni katika wao? Tuzungumzia hapa swala ya faradhi. Jawabu uko nalo. Kama wewe ni miongoni mwao, basi kuna waidun shadid liman yaf'al dhalik, kuna makemeo makali kama nilivyoisoma aya kwa mwenye kuingia mlango huo. Hebu tupigeni mfano ambao utakaribisha fikira zenu. Waonaje wewe Muislamu, baba yako au mama yako, mzazi wako akupigia simu kila siku mara tano au zaidi ya mara hizo, na wewe hupokei wala hujibu? Wapigie waona baba huyu, waangalie warudisha simu yako. Wapigie waona mama huyu, waangalie warudisha simu yako, hutaki kumuitikia. Hivi wewe utahesabika vipi kwa mzazi wako? Ni mtoto mwema wewe? Mzazi wako akupigia simu mara tano au zaidi ya mara hizo kwa siku, waiangalia, hutaki kujibu, wairudisha, weka hapo. Je, wewe utahesabika ni katika watoto wema kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, ambaye amekuumba wewe Tengeneza sawa, bali Allah subhanahu wa ta'ala akakuruzuku katika riziki zake, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ataakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni ninyi katika neema zile ambazo mmeziomba, na ikiwa mtahesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamuwezi kuzidhibiti neema hizo. Na hivyo ndivyo ilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anakuita wewe kwa siku mara tano katika swala za faradhi, hayya ala salah, hayya ala alfalah, alafu wewe kengeuka. Hivi wewe utahesabika vipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Au hamsikii Allah subhanahu wa ta'ala akinadi, akiita waja wake kwa kuwaambia hayya ala salah, njooni katika swala, hayya ala alfalah, njooni katika ufaulu. Maneno haya hamyasikii au hamyajui maana yake? Ni wangapi katika Waislamu wanamuitikia Mola wao wakaacha shughuli zao wakaenda kule walikoitwa na Mola wao? Ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa mambo ya kusikitisha ambayo tuko nayo katika jamii yetu hii ni pale ambapo watu wanasikia adhana wanakaa kwenye vijiwe vyao. Adhana yaadhiniwa, mtu yuko kwenye ofisi yake, amekaa kwenye kiti yake, azunguka vile anavyotaka yeye, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amuita. Jambo sio hivyo tu, kuna baadhi ya ndugu zetu wengine mko hapa, swala za jamaa zinakupiteni hali ya kuwa mmesikia nidaa na adhana. Bali jambo la hatari zaidi, kuna baadhi ya vijana wako ndani ya ofisi zetu hawaswali, na wewe ndiyo msimamizi wao, utakuja kuulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali moja ya mambo mawili, umwambie kijana wako katika ofisi yako, imma salah, imma yalla, imma uswali, imma kwenda. Hakuna haja ya kuembelezana na mtu mwenye kuacha swala bwana. Wewe ndiyo umemweka katika ofisi yako, bali haswali. Mwambie kijana wangu, sikiliza, moja ya mambo mawili, imma hapa swala, imma nenda zako. Wewe vipi utaweza kuamiliana na mja ambaye ameshindwa muamala baina yake na Mola wake? Wewe utaweza kuamiliana naye? Haya tuyazungumza, tuyashuhudia wazi. Ofisi zetu, sehemu zetu za kazi, kuna adhiniwa, mara nyingine swala yakimiwa, mtu auza, Muislamu huyo auza, anunua, aingia hapa, atokea pale, mpaka swala ya jamaa inaisha. Tuko hapa, wengi katika sisi tuko hapa. Bali haya haya maduka ambayo ya Ahlus Sunnati wal Jamaa salafiyun yana vituko vya sampuli hii. Tuzungumza haya baada ya kufanyia uchunguzi. Haya maduka yenu haya yana vituko vya sampuli hiyo. Swala ya adhiniwa, alhamdulillah, spika anafika huko uliko katika ofisi yako, lakini mtu aingia hapa tokea pale mpaka swala ya jamaa inaisha. Uko wapi wewe na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bali wengine mbaya zaidi ndio hawaswali kabisa, na hao wako ndani ya ofisi zetu. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi wa ba'd. Nitaitaja hadithi moja ya Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi sahihi. Mtume alayhi salatu wassalam atueleza, atuambia, inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyama min 'amalihi as-salah, fa in salahat salaha jami'u al-a'mal wa in fasadat fasada jami'u al-a'mal. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, inna awwala, hakika amali ya mwanzo, hakika jambo la mwanzo, na hii ni katika haki baina ya mja na Mola wake, haijaja ala al-itlaq.
Kwa sababu iko riwaya zingine, hadithi zingine zimekuja jambo la mwanzo kuhesabiwa mja ni jambo la damu. Wanachuoni wanasema hii ni haki baina ya mja na mja. Ama haki baina yako na Mola wako, jambo la kwanza kuhesabiwa wewe ni swala yako katika matendo yako. In salahat, ikiwa swala yako imetengenekewa, salaha jamiul a'mal, matendo yako baki yote yanatengenekewa. Wa in fasadat, na swala yako ikiharibika, imefisidika, fasada jamiul a'mal, matendo yako yote yanaharibika. Ndugu zanguni katika imani, sasa wewe usiye swali, kwa maana huna kabisa, kwa sababu hadithi hii inamzungumzia yule ambaye anaswali lakini swala yake imeharibika tu. Na ndiyo maana katika riwaya imekuja Allah subhanahu wa ta'ala atasema, angalieni kwa mja wangu, hallahu min tatawwu'in, je, ana swala za sunna? Yani baada ya kuharibika swala za faradhi, alafu itaangaliwa hizo swala za sunna ndiyo zitaziba mapengo na mianya ya swala za faradhi. Sasa wewe sio swali kabisa, kitaangaliwa kipi? Wewe ambaye ni tariku swala utajitetea vipi hali ya kuwa leo wajidai kwamba unatenda matendo ya kheri, lakini balaa ulilonalo maadamu swala huna, kuna wasiwasi mkubwa kuwa matendo mengine usiwe nayo. Kwa nini? Kwa kuzingatia hutuba iliyopita, asiyeswali au tariku swala fahuwa kafir, mwenye kuacha swala sio Muislamu. Sasa kama sio Muislamu, amali zako za kubarika vipi bwana? Ndugu yangu katika imani, ninazungumza maneno haya nina uchungu katika nafsi yangu kuwa tuko tele, wako tele hapa Waislamu, jambo la swala wameliweka kando. Mko hapa, ondokeni na ujumbe huu, mjue kwamba swala ni jambo zito, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia hafidhu ala salawat. Sio jambo la kawaida, jambo la swala ni jambo zito sana, na ndiyo mafungamano baina yako wewe na Mola wako aliyetukuka, na ndiyo nafasi pekee ya kunong'ona baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni swala zenu, angalieni ibada zenu za swala. Twaziswali, mwaziswali vile ambavyo sheria inataka, au ni suala mtu ajiamulia tu? Yuko katika ofisi yake na asikia adhana, hana haja na swala, ana wateja, hana haja na swala, mpaka wateja waondoke. Mko hivyo ndugu zanguni katika imani. Sasa angalieni, miongoni mwa sababu za kukosa nusra at-tamkin ni jambo hili la swala kuwa tumezembea sana, kama vile ambavyo wale maadui wa Kiislamu walithibitisha sababu ya kushinda Waislamu ni wao kusimama katika jambo la swala. Aqulu ma sami'tum wallahu a'la wa a'lam wa aqimis salat.